Kamati ya kudhibiti msambao wa COVID-19 ya bunge la Seneti imewasilisha ombi kwa mkaguzi mkuu wa mahesabu za serikali Nancy Gathungu na pia kwa msimamizi wa bajeti Daktari Margaret Nyakang'o kuwasilisha ripoti kuhusu jinsi serikali za kaunti zimetumia fedha za janga la COVID-19. Aidha, kamati pia inataka taarifa kuhusu usaidizi wowote zilizopewa kwa minajili ya kupambana na ugonjwa wa Corona.
Baada ya mkutano wa tarehe 29 mwezi Julai na kamati inayoangazia utendakazi wa serikali kuu na zile za kaunti kuhusu ugonjwa wa COVID-19 humu nchini, kamati hiyo ilieleza kuwa huenda fedha zilizogawiwa serikali za kaunti kupambana na ugonjwa huo zimeelekezwa kwa maswala mengine. Katika barua iliyoandikwa na kamati hiyo ikiwasilishwa kwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu, ikimtaka kuwasilisha ripoti kuhusu swala hilo, kamati hiyo inataka majibu ya maswali kadhaa. Kiwango cha fedha zilizopewa serikali za kaunti kwa minajili ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19, ni vipi fedha hizo zilitumika katika shughuli hiyo, na iwapo kulikuwa na ufujaji wa fedha hizo na kwa njia ipi? Barua sawa na hiyo ikiwasilishwa kwa msimamizi bajeti ya taifa Daktari Margaret Nyakang'o ikimtaka kuwasilisha ripoti ya matumizi ya fedha za COVID-19 katika serikali za kaunti kutoka kipindi cha tarehe 13 mwezi Machi ambapo kisa cha kwanza kiliripotiwa hadi tarehe 31 mwezi Julai. Utata umekuwa kwa muda sasa kuhusu jinsi serikali za kaunti zimenunua baadhi ya magwanda ya kibinafsi na pia vifaa vingine muhimu baada ya baraza la magavana kusema kuwa mamlaka ya kusambaza vifaa vya matibabu nchini KEMSA ilikuwa imelemewa kuagiza bidhaa hizo. Isitoshe, KEMSA ilijipata taabani siku chache zilizopita baada ya wakuu wa mamlaka hiyo kukosa kuwasilisha stakabadhi za ununuzi wa bidhaa zilizohitajika mbele ya kamati ya afya katika bunge la Seneti.
We continue to urge prudence in the acquisition of these PPEs and indeed all health commodities to ensure that we deliver value to our people. And I wanted to make those remarks because obviously there has been press reports about the prices that were there before for PPEs, the prices that were there for face masks. But I would like to say that anybody doing a little research will find that that indeed was the situation across the world at that time.
Ripoti za awali kutoka kwa Wizara ya Afya ziliashiria kuwa serikali za kaunti zilikuwa zimetengewa shilingi bilioni 5 kwa minajili ya kupambana na ugonjwa wa korona. Isijulikane iwapo serikali za kaunti zilipata fedha hizo kama ilivyotarajiwa.
Wakati ukifika, it shall be audited in broad daylight. Kila shilingi, kila dururu ambayo imetumika, Wakenya waweze kujua hii pesa ilitumika kwa njia gani na kusaidia nani.
Kwa sasa kamati hiyo inatarajia ripoti ya mkaguzi mkuu wa fedha kuwasilishwa kabla ya au tarehe 4 mwezi Septemba na ile ya msimamizi wa bajeti ikitarajiwa tarehe 21 mwezi Agosti. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.